Ni jezi ya nyumbani. Tukiwa tunamfunga mtu yoyote basi ujue atafungwa na jezi hii.
Tumepata jezi zenye ubora, yani katika ligi kuu ukitoa Yanga tunafuata sisi Tabora United.
Kama mnavyoniona na mimi hapa, mimi pia nimepiga head kit. Hii nayo ni jezi ambayo tutakuwa tunaitumia pale tunapoweza kwenda neutral au kijani iliyokoza ambayo inawakilisha uoto, lakini pia na kilimo chetu cha nyuki iko, na tumeamua kukiweka hapa kama mnavyoona.
Tulikuwa tuna uchungu sana na hasira kuhusu swala la jezi, lakini hatimaye kiu yetu leo imekatika.
Habari zenu tena, napenda niwashukuru kwa kuja, niseme asante sana. Najua kwamba ilikuwa ni muda mrefu watu walikuwa wanasubiri jezi zao. Palitokea changamoto. Nitumie fursa hii kuomba radhi kwa mashabiki wetu ambao wa Tabora United. Nawaomba radhi kwa sababu wao tangu tumeanza msimu wamehakikisha wako bega kwa bega na sisi, wamekuwa wakitusaidia, wamekuwa wakipambana na sisi pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tuliweza kuzipata. Mnakumbuka mchezo wetu na Azam ambapo tulicheza tukiwa pungufu, lakini hawakukata tamaa, walikuwa na sisi na bado waliendelea kutuuliza jezi zipo wapi, vitu bidhaa mbalimbali za klabu ziko wapi. Kwa hiyo wamekuwa wakiwa karibu na sisi pamoja na changamoto zote ambazo tulikuwa tunaenda nazo. Na mimi nitumie au nichukue fursa hii kuwaomba radhi mashabiki na wapenzi wa timu ya Tabora United kutokana na ucheleweshaji wa bidhaa muhimu ambayo kwao walikuwa wako radhi wajitolee kwa ajili ya kutusapoti. Hilo ni moja. Niwashukuru pia kwa kipindi chote hiki ambacho wameweza kutusapoti timu ya Tabora United. Na napenda tu niseme kwamba baada ya kupanda ligi kuu tumekuwa tukipata changamoto kadhaa ambazo wao wameendelea kutubeba. Ikumbuke kwamba Tabora United ndio timu inayoongoza kwa kucheza michezo ya away. Mpaka sasa hivi tumecheza michezo 9, michezo 6 tumecheza away. Hapa nyumbani wameweza kushuhudia michezo mitatu tu. Na mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa 4 dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo pia nitumie pia fursa hii ya kuwaomba wajitokeze kwa wingi kuweza kuja kutusapoti. Ni mchezo wa 4 huu, tukiwa tuna alama 11. Kwa hiyo kama Tabora United niseme kwamba asante kubwa kwa Tabora United mashabiki, asante kubwa kwa wadau mbalimbali wa Tabora United ambao wako ndani ya Tabora, nje ya mkoa wa Tabora na dunia kwa ujumla, kwa sababu wengi wamekuwa unajua wana Tabora wengi wamezagaa katika pande mbalimbali za nchi duniani. Kwa wengi wamekuwa wakifuatilia timu yao, wamekuwa wakiuliza kinachoendelea. Kwa hiyo na sisi tukasema ya kwamba basi zikifika jezi tutakuwa watu wa kwanza kuja, tuanze kwa kuomba radhi, lakini baadaye tueleze utaratibu uliopo. So jezi zetu zimefika na changamoto kubwa kama ambazo hizi changamoto zimeipata vilabu vingi Tanzania. Ucheleweshaji wa jezi mara nyingi inatokana na usafirishaji, kwa sababu utengenezaji unaweza ukawa umefanyika, lakini sasa kusafirishwa kuja mpaka Tanzania mara kwa mara panakuaga na huo ucheleweshaji, na hii imeikuta Tabora United na vilabu vingine, na nyie mmekuwa mashahidi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwamba jezi zetu zimefika na siku ya leo tutazizindua rasmi. Kwa nini tunazizindua? Kwanza ni kuwapa taarifa mashabiki wetu kwamba jezi zimefika, lakini mbili ni kwamba jezi zetu sisi dhima kubwa kama tunavyotambulika kama ni nyuki wa Tabora, dhima kubwa ni kutangaza yale ambayo yanapatikana Tabora na kuwaalika wadau mbalimbali kuja kusupport au kuunga mkono juhudi za wananchi wa Tabora na serikali yao katika kupata maendeleo ya mkoa wa Tabora.
Tabora inajishughulisha katika vilimo mbalimbali ikiwemo kilimo cha nyuki ambacho ni maarufu sana kwa mkoa wa Tabora, hususan katika hii asali ambayo kwa Tanzania inaaminika kabisa kwamba ndiyo asali bora zaidi Afrika Mashariki na Kati, ambapo inapatikana Tabora. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tupo Tabora tunaamini kabisa kwamba ndiyo klabu namba moja mkoa wa Tabora, na tunaamini kabisa kwamba tuna dhima kubwa ya kuutangaza mkoa wa Tabora, tuna dhima kubwa ya kuhakikisha kwamba tunauwakilisha mkoa wa Tabora, aidha ni wakulima, wafanyabiashara na watu mbalimbali ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo jezi zetu sisi zimebeba dhima ya mkoa wa Tabora. Tuna jezi ya nyumbani, tuna jezi ya ugenini na tuna jezi ya tatu ambayo kwa jina jingine wanaita third kit. Na tuna jezi za mazoezi na tracksuits ambazo hivi vitu vyote vitapatikana katika ofisi zetu. Kwanza kwa kuanzia tutapatikana katika ofisi zetu za Tabora United Football Club, lakini pia kesho kwa wale watu ambao watakuja kuangalia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, tulikuwa tunatafuta alama 3 tupate alama 14 tusogee juu kidogo, wataweza kuzipata. Kwa hiyo tukimaliza hapa tutatoa utaratibu mwingine zaidi kwa watu ambao watataka kuchukua kwa jumla na wale ambao pia wangependa kuchukua kama mawakala kwenda kuziuza. Lakini pia niseme zitapatikana Tanzania nzima ikiwemo Dar es Salaam. Pia tukishamaliza na Mtibwa Sugar tarehe 5 tutakuwepo Kigoma tukicheza na Mashujaa. Basi tuna mashabiki wengi sana pale Kigoma. Ni kitu ambacho ni siri ilikuwa imefichwa, lakini tumegundua tuna mashabiki wengi sana pale Kigoma, na Kigoma tutakwenda. Tukitoka hapo tutakwenda kucheza na Ihefu, Mbeya, Mbarali kule, napo wajiandae kwenda kuchukua jezi ya Tabora United.
Naitwa kwa majina naitwa Abdurahmani Silimu au aka Gangster, ni mchezaji wa mpira zamani wa Milambo na Kagera, CDA Dodoma, na ni mdau mkubwa sana wa timu yetu ya Tabora United. Tulikuwa tuna uchungu sana na hasira kuhusu swala la jezi, lakini hatimaye kiu yetu leo imekatika. Tumepata jezi zenye ubora, yani katika ligi kuu ukitoa Yanga tunafuata sisi Tabora United. Tuna jezi zenye viwango vikubwa sana vya hali ya juu, na waomba wapenzi wetu wa soka mkoa wa Tabora wajitokeze kwa wingi kuisupport timu yetu katika ununuzi wa jezi, ili na mechi ya kesho ya tarehe 1 na Mtibwa tuweze kuingia katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi tukiwa tumependeza, na huo ndio utakuwa mtoko wa Krismasi.